Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Alhudhur alkarim wal jam'u almubarak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kwa tumshukuru Allah kutuwezesha insha Allah kuendelea na darasa letu la tafsir, ikiwa tunaendelea pale tulipoachia. Tulikoma katika juma lililopita katika tafsir ya Suratul Asr, tukaanza sura hii walillahi alhamdu wal minna, tukashika aya ya kwanza wal asr, tukaelezea nini maana ya al asr katika zile kauli nne au tatu ambazo maulama walitafsiri maana ya al-asr. Na leo insha Allah tutaendelea kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, innal insana lafi khusrin, hakika ya mwanadamu yuko katika khasara. Wa al-khusr dhiddu ribh, khasara kinyume chake ni ribh, kinyume chake ni faida. Katika muktadha ya biashara, mfanyabiashara atakaposema nimepata hasara, ni kuwa katika amalia ile ya tijaria, ile rasul mali yake, capital yake aliyoiwekeza katika biashara, basi hata hiyo pia imeenda. Mimi nauza hasara, maana hakuna faida ambayo anapata, na pia sasa ule mtaji wake pia unaelekea katika kuzorota, khusran, khusr. Na mfanyabiashara akisema mimi nina ribh, nina faida, ni kuwa mtaji wake upo kando, na katika mauzo yake na kununua anaongeza au anapata faida ili biashara iendelee. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akatumia neno innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu yuko katika hasara. Kwa lazima mwanadamu katika muktadha huu lazima awe na rasul mali. Rasul mali yake ni nafsi yake, mtaji wake ni nafsi yake, mtaji wake ni umri wake. Umri ndio mwanadamu, na mtaji wake huyu mwanadamu ni ad-dini, ni dini yake. Hii ndio rasilimali ya mwanadamu. Sasa anapata hasara kwa maasiya, anapata hasara kwa kufanya madhambi katika umri wake, anadhulumu nafsi yake kwa kufanya madhambi. Ndio maana Allah akasema innal insana lafi khusrin, atakapofanya mema, atakapomridhisha Allah, anafanya biashara na Allah, hapati hasara, anapata faida. Tijaratan lan tabur, katika taana, katika amalu salih. Na ndio maana mshairi akasema kumweleza huyu mwanadamu kuzingatia rasul mali yake na mtaji wake, hasa dini yake, akasema ad-dinu rasul mali fastamsik bihi fadiyauhu min a'zami al-khusrani. Ewe mwanadamu, ad-dinu rasul mali, dini yako ndiyo utaji wako, ndiyo capital yako, ndiyo rasilimali yako dini. Fastamsik bihi, rasilimali yako ishike vizuri.
Uihifadhi vizuri kama mfanyabiashara vile. Fadhiyauhu, utakapotupa dini yako, utakapoendekeza dini, utakapofanya mambo ambayo yanadhuru dini yako, fadhiyauhu min a'dhami alkhusrani, kupoteza dini ni katika hasara kubwa ambayo mwanadamu anaipata. Ndio Allah akasema wal asr innal insana lafi khusrin fadhiyauhu min a'dhami alkhusran. Tayeb, Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea mbele, na kabla kuendelea mbele maulama wakasema dhikru linsan fil Qur'an al-Karim, dhukira al-insan, mwanadamu ametajwa katika Qur'an, katika zile sehemu nyingi alizotajwa katika Qur'an, dhamman, amekemewa mwanadamu. Ukiona neno insan katika Qur'an huwa hasifiwi mwanadamu, bali anakemewa. Kuna sifa ambayo mwanadamu yuko nayo, Allah amemtaja insan, alafu akaleta hiyo sifa mbele, madhmuman, anamkemea, ana tabia mbaya, ana tabia ambayo haifai kuhimidiwa. Kwa hivyo dhikru linsan, kule kutajwa insan katika Qur'an, hapa ndiyo sehemu ya mwisho kutajwa insan. Kuna sehemu ambazo zimetangulia katika Qur'an insan, lakini katika taratibu ya mashaf katika suratul Asr ndiyo insani ya mwisho kutajwa. Mfano, mwanadamu ametajwa katika Qur'an insan, innal insana la yatgha, hakika ya mwanadamu la yatgha, ni mwenye kupita mipaka. La yatgha, mwanadamu, angalia, hakusifiwa, amekemewa. Innal insana la yatgha, mwanadamu ni mwenye kutupa mipaka. Katika aya nyingine, innal insana lakanud, angalia, innal insana lakanud, hakika mwanadamu ni mtovu wa shukrani. Mwanadamu hashukuru. Allah aliyemuumba anamwambia hivyo, innal insana lakanud. Allah anamneemesha yeye mwanadamu anasahau neema, anahesabu masaib. Yale masaibu ndio hayasahau, anahesabu, lakini neema anazisahau. Ndio maana unamfanyia mwanadamu kheri, unamfanyia neema, unamfanyia wema, lakini ukikosea siku moja tu anasahau neema zote ulizomfanyia, anaangalia ule ubaya peke yake, kwa sababu nature yake mwanadamu la kanud. Naam Sheikh. Innal insana lirabbihi la ahsan, Sheikh Naaman. Innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu kwa Mola wake ni mtovu wa shukrani kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu amemneemesha. Innal insana lirabbihi lakanud. Imekuja katika aya nyingine, innal insana lakafur, innal insana lakafur, yakfuru neema, ataneemeshwa Allah atampa, lakini lakafur. Alkufar waliyadhu billah lakafur. Innal insana la dhalumun mubin au kafar. Insan la dhalumun kafar, ana dhulma, ana kufuru neema. Mwanadamu katika Qur'an amekemewa, na ndio hali halisi alivyo. Allah amemuumba, namjua. Kwa zimekuja aya za inna al-insana katika Qur'an, alafu zikaja insan kwa wakana al-insan ansanu akthara shay'in jadala, hakika ya mwanadamu anakemewa, ni mwingi wa ugomvi na ni mwingi wa ushindani. Hii ni haki, hataki haki.
Aleta ushindani. Tabia yake mwanadamu, aktharu shay'in jadala. Wa kana linsanu qatura, wa kana insanu qatura. Hizi ni sifa ambazo mwanadamu asifiwi, anakemewa. Wa hamalaha al-insan innahu ana dhaluma jahula. Insan nyingine Sheikh, wa kana al-insanu ajula madhmum. Kwa hivyo inakuja insan katika Qur'an madhmuman. Allah walau tutaelezea kuhusu insan basi ni muhadhara na muhadhara na tuchambue kila sifa, lakini turidhike kwa ino aya kuwa hii ndio sehemu ya mwisho ambayo Allah katika Qur'an amemtaja insan, innal insana lafi khusrin. Hakuna insan nyingine baada ya hapa, hakuna. Tayib, illa alladhina amanu wa amilu salihat, katika ino khasara ambayo mwanadamu yuko ndani yake, isipokuwa istithna, isipokuwa wale walioamini na wale wakatenda matendo mema, hao ndio hawana hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema, wakatenda matendo mazuri. Wa amilu salihat, Allahumma ja'alna minhum wa ma'ahum. Kwa hivyo inna insana fi khusr, maulama wengine wakasema kufar, wale ambao makufar ndio wamekatika hasara, walakin waumini illa alladhina amanu, wakavuliwa katika hilo hasara, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri, wameamini Allah tujalie miongoni mwao na sisi tumeamini, alhamdulillah. Wa amilu salihat, na wakatenda amali njema. Sisi tutafanya amali njema, Allah atakabalia amali zetu insha Allah. Alafu wale waumini ambao hawamo katika hasara, watawasau bilhaq, wakahusiana katika haki. Nini maana ya kuhusiana katika haki? Ni kauli takriban tatu nne. Kauli ya kwanza, watawasau bilhaqi, watawasau bitauhid, wakahusiana katika kushikamana na tauhid, wakahusiana kushikamana na imani, wakahusiana kushikamana na Qur'an. Hiyo ndio haki iliyokusudiwa, tauhid, iman wal Qur'an. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri umuman, subra kiujumla, subra katika maamrisho ya Allah, subra katika adaul faraid, katika kutekeleza faradhi katika subra. Na subra imegawanyika vigawanyiko vitatu: subra katika maasiya, subra katika kutekeleza faradhi, watawasau bisabr katika adaul faraid. Kauli ya pili, watawasau bisabr, watawasau bilhaqi bifi'li alkhairati wa tarki almunkarat, wakahusiana katika kufanya mema na kuacha maovu. Watawasau bisabri ala qada'i llahi wa qadarihi, wakahusiana kusubiri katika qadar za Allah na kusubiri katika qadha wal qadar, yale aliyopitisha Allah katika masaibu, katika majanga, katika hali kuwa ngumu kimaisha. Wakahusiana hawa walioamini wasubiri. Watawasau bilhaqi bifi'li alkhairat, wakahusiana haki kufanya mema, wanakumbushana kuntum khaira ummati nini ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Naam, naruka hiyo pati. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, aywa ta'muruna bil ma'rufi wa sisi ni umma bora tuliovuliwa katika watu, ummati Muhammad. Tumekuwa bora wetu ni nini? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Kwa hivyo watawasau bil haqi, kuamrishana mema, watawasau bisabri, katika kuacha madhambi, watawasau bil haqi, katika alfi'l alkhairat, watawasau bisabri, as-sabri, as-sabru umuman. Mu'min na Muislamu anafaa aishi katika haya maisha kwa subira ya hali ya juu, asikengeuke, asipotoke, Asimwasi Allah kwa yale masaibu na madhiki ambayo atayapata, na hasa katika da'wa vile vile, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabaka inna dhalika la min azmi al-umur. Angalia, da'wa yataka subra. Mitume alifanya subra na wale maduatu wote subra. Kwa hivyo maisha, ndugu zangu Waislamu, ni subra. Inshallah tutamalizia, tutakomea hapa katika ino sura fupi, lakini Imam Shafi anasema lau isingeteremshwa Qur'an yote, ikateremshwa ino sura peke yake, ingetosha kwa yale mambo yaliyomo ndani ya sura hino fupi, sura ya 103 katika Qur'an. Tutamaliza leo inshallah, kesho tutaangalia sura nyingine tukiendelea na tafsiri ya Qur'an inshallah, na huno ni mwezi wa Qur'an. Kwamba Allah tujalie mwenye kusikia mema na kufuata inshallah. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ahsantum wa barakallahu fikum.